Jina langu naitwa Mr. Masumbuko Nzingula au Mr. Nasha jina maarufu, natokea kampuni ya Triram. Tuko hapo kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa ajili ya kuonesha kitotoleshi cha samaki. Kitotoleshi hiki kina majagi 6 na kina mfumo wa kuzungusha maji. Kwa hiyo unaweza ukatumia maji kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu baadaye unabadilisha. Lakini pia jagi hizi zina uwezo wa kuchukua kiwango cha mayai 30,000. Kwa hiyo ukiangalia hapa majagi 6 una uwezo wa kutotolesha zaidi ya vifaranga 300,000. Sasa baada ya kutotolesha hivi vifaranga huwa tunavilea. Hiki ni kitotoleshi cha kutotolesha vifaranga vya samaki. Kitotoleshi hiki kina majagi 6 kama tunavyoyaona hapa. Jagi moja lina uwezo wa kubeba mayai 30,000. Kwa hiyo kwa majagi mawili hapa ni 60,000. Kwa hiyo una uwezo wa kutotolesha vifaranga zaidi ya 300,000 kwa mzunguko mmoja, kwa maana ya kuzungusha mara mbili. Basi baada ya kutotolesha hivi vifaranga tunavilea. Tunavilea kwenye wiki 3 mpaka 4, baadaye vinafikia saizi fulani ya 0.5 gramu ambayo inafaa kwa mfugaji sasa kwenda kufuga. Kwa hiyo tupo maeneo ya Geza Ulole, tunauza vifaranga ambao ni bora. Upande wangu wa kulia hapa kuna hawa wazazi ambao ndio wanatupatia yale mayai. Kwa hiyo wazazi hawa ni wakubwa, tumewalea vizuri, tunawalisha chakula kizuri, na hata kwa upande wa hili tenki ndio wazazi wengi wako hapo. Kwa hiyo wazazi hawa ndio tunaochukua mayai, baadaye tunapeleka kwenye jagi kwa ajili ya kutotoresha. Na mipango yetu ya baadaye tumechukua wazazi kutoka Uholanzi kupitia kampuni ya Big Fish. Kwa hiyo tuna mpango sasa wa kuanza kutotolesha vifaranga ambavyo ni super meal, ni YY, hatutatumia homoni tena kama ambavyo tulikuwa tunatumia hapa. Kwa hiyo tungependa kuwaalika na kuwakaribisha wateja wetu ama wadau wa ufugaji wa samaki waweze kututembelea Triram. Tuko maeneo ya Geza, tunauza vifaranga bora, lakini pia tunauza vyakula vya samaki kuanzia steji ya chini kabisa mpaka ya kumalizia kufuga. Lakini pia tunauza vifaa vya ufugaji, tunauza aerator, tunauza blower, lakini pia tunauza hata hii mifumo pamoja na hii hatchery unit. Karibuni sana, ningependa kuwakaribisha muweze kututembelea pale.
Jina naitwa Edwin Tarimo, natokea Kigamboni. Mimi nilichovutiwa nacho ni huu mfumo wenu wa mashine yenu ya kuzalisha samaki kuanzia kwenye mayai hadi kufika kwenye nani lenu lile bwawa lenu lile. Na kingine nilichofurahishwa nacho kwenye banda lenu ni fanya uzalishaji hapa hapa na mnauza hapa hapa, wateja wakija wanauziwa hapa hapa. Mimi ningeshauri vijana wenzangu, kwa sababu ni mojawapo ya ajira. Ningeshauri vijana wenzangu wangekuja wajifunze hapa namna ya ufugaji, namna ya upatikanaji wa mayai inakuaje mpaka samaki anazalisha mayai. Nilichogundua kitu ambacho nilikuwa sijui ni yani inawezekanaje samaki yani wanachukua mayai yake alafu anaenda kuzalisha sehemu nyingine tofauti na pale samaki. Nishaelewa sasa hivi. Nashukuru. Haya, asante.